Karibu sana tukupitishe katika chapa za leo kurasa za mbele hii leo, nini ambacho kimeandikwa ikiwa ni Februari siku ya 4 ya mwaka huu 2022.
Naam, karibu tuweze kuangalia kurasa za mbele za magazeti. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Habari kubwa, mambo magumu kesi ya Sabaya, ang'ang'ana ni kesi ya kupikwa, hadai hakuna uchunguzi uliofanyika, bado asisitiza ni siasa, aeleza alivyofunga ndoa na Jessica. Ndio habari kubwa katika gazeti la Mwananchi. Lakini ipo habari nyingine, gari lenye namba za serikali la naswa la kutwa na kilo 430 za dawa za kulevya, wawili mbaroni, mmiliki asakwa. Zaidi katika ukurasa wa pili. Mchakato mrithi wa Tulia huo, mbinu sahihi kuilinda figo. Lakini mabasi ya kasi sasa mwendo wa kidijitali. Benki ya Dunia kuipiga jeki sekta binafsi hapa nchini. Lakini ukatili wazazi wa mwanachuo aliyeuawa wafunguka. Zaidi utaipata hapo ukijaribu kupitia haya magazeti. Ni mauaji na ukatili ndio habari ambayo takriban ukiangalia takriban magazeti yote unaiona.
Ndi habari pia ambayo kwa sasa pengine inahitaji jicho la tatu kuweza kutatua masuala haya.
Naam.
Naam, kutoka Mwananchi tuangalie gazeti lingine tuweze kuona kile kilichoandikwa Habari Leo ikieleza Samia ataja vipaumbele vinne kwa sekta binafsi, ndio habari kubwa hapa. Viongozi wa dini walaani ongezeko mauaji, na ni viongozi mbalimbali wa dini hapa nchini wakiwa wanalaani vitendo hivi vya mauaji ya kikatili ambayo yanaendelea. Taarifa nyingine ikisema Kikwete ampongeza Uimara kuongoza nchi. Ni pongezi kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Dr. Mwinyi atumbua mabosi watano kina nani, utaipata zaidi hapo. Sheria kurekebishwa kudhibiti ugaidi, fedha haramu ni miongoni mwa yale ambayo utapata, na serikali yaeleza njia mbadala ya kusambaza umeme.
Naam, alizungumza jana waziri wa nishati January Makamba akaeleza akasema kuna option tatu ambazo zipo kwa ajili ya kunusuru hali iliyopo, na akazitaja mojawapo ni kuruhusu watu ambao wanahitaji kusambaza umeme kuja na proposal ama kuja na mkakati, na ikionekana inafaa basi wanaweza wakaruhusiwa kutoa huduma hiyo. Na tunafahamu pia kwenye nchi kadhaa ukiachana na mashirika haya ya umeme ya umma, zipo kampuni ama mashirika binafsi ambayo yanatoa huduma hii ya nishati. Kwa hiyo mwananchi anakuwa anachagua tu, mimi nitumie umeme wa TANESCO ama nitumie umeme wa taasisi fulani. Lakini hilo ni jambo ambalo linafikiriwa, na unakumbuka pia tulimuuliza hapa mkurugenzi, sema ni jambo la muda mrefu ama ni jambo ambalo pia linatazamwa kuona kama linaweza likawa na manufaa. Lakini wataalam na wachambuzi wanasema kwamba inaweza kawa ni njia bora pia ya kufanya huduma iweze kukua, kwa sababu idadi ya watu inaongezeka na shirika na kuwa na kazi ambazo wanazifanya wao peke yao inaweza ikawa pia kwa namna moja ama nyingine ni mzigo.
Naam, inaweza ikawa mzigo, lakini kwa wakati huo huo kufungua fursa kwa wengine kuweza kushiriki itaweza kutatua changamoto mbalimbali kwa kiasi kikubwa. Habari Leo ikiandika hivyo, utapata zaidi hapo. Tugeukie gazeti lingine, hili likiwa la Majira.
Rais Samia hakuna viongozi wa dini ni kwa kuitaka mahakama kutenda haki, washauri kesi zinazonyima watu hadi washauri kesi zinazonyima watu haki zifutwe, wadai zinachangia msongamano wa mahabusu gerezani. Viongozi wa mpito machinga lawamani, mpango mkakati wa kukomesha mauaji waja, madiwani Kilindi wapitisha bajeti ya TARURA, watoto kutoa maoni uboreshaji wa mitaala, watu 26 wafariki kwa radi kule Kongo. Utapata hapo zaidi.
Zaidi na miongoni mwa yale ambayo Majira yameandika, watoto kutoa maoni uboreshaji mitaala. Tunafahamu pia mijadala iliyokuwepo kuhusiana na masuala ya elimu, wadau mbalimbali wa kuzungumza wakizungumza, lakini wanafunzi wenyewe kwa upande, kwa sababu wao ndio pia wahusika wakuu katika hili, ndio wanaopokea elimu hiyo.
Ambayo bado inaendelea. Ndio.
Basi pengine kusikia pia maoni kutoka kwao itaweza kusaidia kuboresha ama pia kubadilisha mitaala yetu.
Kabisa, wadau muhimu hawa pia maoni yao ni muhimu kutazamwa. Ukiachana hiyo tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuweze kuona kuna nini baada ya Nipashe. Baada ya hiyo tuangalie sasa Nipashe.
Majira. Naam.
Kikwete atoa neno utendaji wa Samia, CCM yaweka mtegoni vigogo wa halmashauri. Naibu spika kujulikana Februari 11. Mgomo wa mabasi ulivyotikisa Iringa. Utapata Sabaya adai kesi yake ni ya kubambikiwa. Taipata hapo zaidi, lakini ikiwemo pia Rais wa awamu ya nne Dr. Jakaya Kikwete ametoa neno kuhusiana na utendaji wa Samia.
Naam, na zaidi pia utaipata hapo kubwa hiyo ikieleza na naibu spika kujulikana Februari 11, ikiwa tayari tunaye spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Manake Jumaa ijayo tutamjua naibu spika baada ya kumjua, baada ya kupata spika. Sasa mchakato wa naibu spika wa kumpata naibu spika utafanyika. Kwa hiyo miongoni mwa wabunge anayetaka kuwa naibu spika na akapendekezwa na chama chake, basi mambo yanaweza yakawa vizuri kwa upande wake. Lakini sasa tukiachana na hiyo, tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuweze kuona kuna habari gani.
Uhuru inaandika Musoma yageuka kijani, ndiyo habari kubwa hapa, ikieleza kuhusiana pia na baadhi ya miradi hapo. Lakini Warioba ataja siri tatu za CCM kuwa chama cha mfano Afrika. Machifu wakemea wanaopinga ushirikiano na serikali. Naibu spika kuchaguliwa Februari 11. Kikwete ataka umahiri CCM kwenye uchaguzi. Na mpango wa miaka 10 kumwenzi Nyerere wazinduliwa, miongoni mwa yale ambayo utayapata hii leo katika Uhuru. Na miaka ya CCM tangu kuzaliwa kwake ikiwa ni Februari 5 mwaka 1977.
Na kesho ndio wanatimiza miaka hiyo 45, na tukio ambalo lilifanyika mwaka 1977 katika uwanja wa Amaan kule Zanzibar, kuunganishwa kwa vyama viwili, chama cha ASP na chama cha TANU, na pale kwa mara ya kwanza basi ikapandishwa bendera ya Chama cha Mapinduzi kuashiria kuzaliwa kwa chama hicho kikongwe barani Afrika.
45.
Na kesho ni miaka 45 tangu kuanzishwa kwa chama hicho ama kuzaliwa kwa chama hicho ambacho ndicho kimekuwa kikiongoza Tanzania. Tunaweza kusema tangu uhuru, kwa sababu kuzaliwa kwa CCM kunatokana na kuunganishwa kwa vyama viwili, kimoja cha TANU pamoja na kingine cha Zanzibar na kutengeneza Chama cha Mapinduzi. Haya, tukitoka hapo tuangalie sasa, tulikuwa tunahitimisha hivyo na gazeti la Uhuru.
Haya.
Tukimaliza hivyo, lakini muda si mrefu tutaangalia mbilinge za michezo.